Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema, ingawa kuna kahoma kidogo, ndio maana sauti yangu imekuwa ikibadilika kidogo, lakini tutapona tu ili tuendelee kuchapa kazi kama kawaida. Hata hivyo, homa haiwezi kuzuia kazi kutoendelea. Sasa kuna habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari, huwezi kuziamini. Waziri wa Rais William Ruto John Mbadi, ambaye ni waziri kuu, kuna maneno ambayo ameyazungumza, naomba kuyaweka hewani kwa sababu yanaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo ninaenda kuzungumzia katika kanda hii. Ni maneno ambayo ameyatangaza, ishara tosha kwamba yeye amegeuka na kutoa mzamo kwa serikali ambayo anayoihudumia. Tumsikize John Mbadi vile anazungumza, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua na kutoa maoni. Matamshi hayo yalikuwa yanamaanisha nini haswa kisiasa.
Nyanza and Western, tutakaa chini, tutajipanga after 2027 as we progress to 2032. This region must also produce a president. It cannot that 65 years after independence, there are only two communities which have produced presidents of this country. Kikuyus have produced president for 35 years. Kalenjins, 34 years. We must tell them 2032, we don't want to see a Kikuyu, we don't want to see Kalenjin. We must allow other communities. We have 42 communities in this country, and each one of us have the capacity, the competence, the ability to lead this country.
Umesikiza vile amezungumza. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ya kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kualishiwa na kuandikiwa subscribe. Tutakadi kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. John Mbadi ni waziri ambaye yuko serikalini kupitia hayati Raila Odinga. Ametoa mzomo kwa serikali ya sasa. Hayo ndio naenda kuchanganua, kwa sababu amesema ya kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2032 eneo la Nyanza na magharibi mwa Kenya lazima wawe na rais, liwe liwalo, liwalo na liwe, kwa sababu Wakikuyu wameongoza taifa la Kenya kwa miaka 35 na Kalenjin, kwa sababu Ruto anatoka eneo hilo, yeye ni Mkale, wameongoza kwa miaka 24, 34, kumaanisha ya kwamba ameweka 24 ya Moi na 10 ya Rais William Ruto ikiwa atabahatika kuchaguliwa 2027, huku akisema ya kwamba 2032 we don't want to see a Kikuyu or a Kalenjin for presidency. Matamshi haya, alafu mnasema kina Rigathi Gachagua ndio wa kabila. Matamshi haya ya John Mbadi yanamaanisha nini haswa kwa Rais William Ruto? Point number 1. The current president, William Ruto, should not attempt at all to extend his stay in State House. Yaani Ruto asithubutu kujiongezea muda kukaa Ikulu kama rais. Kwa nini? There is a political close ally to President William Ruto ambaye pia ni seneta katika kaunti ya Nandi, anaitwa Samson Cherargei. Ni mwandani wa rais. Hivi majuzi alikuja na mswada wa kupendekeza kwamba rais anastahili kuongoza kwa miaka 7 kwa kipindi kimoja na kingine 7 ili tujumulishe pamoja iwe miaka 14 wala sio 10, vile katiba ya Kenya inasema. Alitaka kipengele hicho kiweze kubadilishwa, ingawa mswada wake uliweza kuzuiliwa katika bunge la Seneti. Na hivi majuzi nilimuona akisema atarudisha tena mswada huo katika bunge la Seneti kupendekeza rais aongezewe muda wa kukaa afisini, kwa sababu wakati kura zinafanyika every 5 years, mwaka mmoja unapanga serikali, mwaka ule wa mwisho Mambo ya kampeni, yani muda wa kufanya kazi ni miaka 3, kwa sababu moja kupanga serikali, moja kuanza kampeni. Sasa akasema lazima tu extend. Sasa Mbadi ametoa mzomo kwa rais, musije mkathubutu kujiongezea muda kukaa Ikulu. Namba 2, matamshi ya John Mbadi yanamaanisha nini? Ruto should distance from endorsing someone from the Kalenjin or Kikuyu community to take over presidency 2032. Yani Ruto ikiwa atabahatika kuchaguliwa 2027, aachane na siasa kabisa, asije akaanza kuendorse kutuletea mtu kumshika mkono kama vile Uhuru Kenyatta alifanya. Asithubutu kutuambia ya kwamba Mkale ndiye anaenda kuchukua uongozi 2032. Asije akathubutu kuleta sijui hata Kipchumba Murkomen, kuleta sijui hata yeyote yule kutoka Kalenjin community, na asije akathubutu kutuletea mtu kutoka Kikuyu community kama atakuwa mgombea mwenza. Asithubutu kutuletea huyo, kwa sababu rais aking'atuka mamlakani kuna uwezekano anataka alete mtu ambaye atamtetea akiingia serikalini, asije akanyang'anywe maybe mahali ambaye anamiliki. Kwa hivyo Mbadi huu ni mzomo anatoa indirect to his boss President William Ruto. Lakini huu ni ukabila, kwa sababu huwezi sema community fulani haistahili kuongoza. Point number 3 ambayo ni ya mwisho, matamshi ya Mbadi yanamaanisha nini? All communities in Kenya should turn against two communities for the top seat. Yaani kwa jamii zote, makabila yote yaungane against Kikuyu and Kalenjin. Huo ni ukabila sasa kwa kiti cha urais. But according to the constitution which was promulgated in the year 2010, it clearly states whoever is interested for the top position is allowed. Yeyote hatoke community yoyote tu, yeye anaruhusiwa kuwania kiti cha urais. Huwezi sema community fulani mumeongoza hamstahili, jiondoe kwa foleni ya kuwania kiti cha urais. Haiwezekani. Kwa hivyo John Mbadi ni waziri, ni kiongozi ambaye tunamheshimu kwa sababu amekaa mamlakani kwa muda mrefu na ni mkubwa. Lakini kuna matamshi ambayo ni ya uchochezi, ambayo yanadaiwa hivyo na hayana msingi wowote, haswa katika taifa la Kenya. What do you think? Je, unaunga mkono matamshi ya Mbadi ama unayapinga? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye-bye.